Leo nitakutambulisha kwa mrembo mzuri. Lisa.
Of love, yeah. Shadow of love, yeah. Kivuli cha upendo kinatuponda.
Ondoka haraka sana kabla sijakumwaga ubongo. Toka! Toka!
Usifanye hivyo kakaangu.
Nilidhani upendo wetu hautaisha, lakini
Unajua kuna wakati ninajiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Joyce kwangu alikuwa anataka nini? Nimejitahidi kufanya kila kitu ili kumheshimisha kama mwanamke. Nimejitahidi kufanya kila mbinu kama mwanaume kumuonyesha thamani kwamba ana mwanaume anayejitambua, anayejielewa. Lakini vyote kwangu imekuwa ni bure tu. Yaani hakuna thamani hata kidogo ambayo ameweza kuiona kwangu. Hivi unajua mwanamke kuolewa ni heshima? Unajua msichana anapokuwa ameingia kwenye ndoa ni jambo ambalo hata wazazi wanafurahia. Lakini kuna wanawake wengine ni wajinga na wapumbavu. Anapata nafasi anaichezea. Joyce, nimejitahidi kuzungumza naye kama mwanaume anayejua thamani ya mke. Nimejitahidi kumwelekeza namna maisha yanavyotakiwa kwenda, lakini nashangaa hakusikiliza hata kimoja. Ila sina sababu ya kuzungumza sana au kuendelea kujiumiza. Mchukue ondoke naye.
Hakuna shida shemeji. Joyce nitamchukua na nitaondoka naye. Ila acha kwanza nikupongeze. Na wewe ni mwanaume katika wanaume. Kwa huu ushenzi na ufedhuli aliofanya, lakini bado ukaendelea kumwacha na ukampa nafasi nyingine ya pili. Ila naomba nikuahidi shemeji, nyumbani hatokanyaga nyumbani kwangu. Kwa kitendo alichokifanya Joyce, hakikubariki. Ushenzi aliofanya utamrejea mwenyewe, maana amelikoroga na atalinywa mwenyewe. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Shemeji, punguza hasira. Nikutakie siku njema.
semeni, tabasamu lako lilikuwa nyepesi, sasa ni mzimu tu. Upendo niliojua ninakosa zaidi. Ninajaribu kusonga, lakini ninapotea katika vivuli vya upendo. Mimi ulipa gharama.
Kaka. Kaka. Karibu chai kaka.
Asante.
Sasa mimi kuna.
We, nani kaanza kuzaliwa? Mimi ndo mkubwa kwako, kwa utulie.
Alafu wewe.
Kaka.
Sasa mimi niwatakia asubuhi njema familia yangu. Acha mimi nikaendelee na majukumu.
Asubuhi njema, wewe na asubuhi njema.
Haya, bye. Mwache tu. Bye.
Ah, bye. Duzu, ulisema leo utaninunulia ice cream.
Nilikwambia mpaka nipate allowance yangu. Now sina. So wait. Okay?
Watoto wa leo.
Sina njia ingine Dustin. Wewe kwa sasa ndio kimbilio langu na faraja yangu pia, na wewe ndio mwanaume niliyokuweka moyoni mwangu kuliko hata chini ya pua.
Hata kama Joyce, ila hatujakubaliana kuwa ukiachika utakuja kuishi hapa kwangu. Lakini pia wewe ni mwanamke wa ajabu sana. Umeanzaje kukubali kuachika achika tu yani kirahisi? Tena mikono mitupu. I say, kweli sikujua kwamba wewe ni mjinga kiasi hicho. Hivi Joyce, ulishindwa kumwambia mgawani hata vijimali kidogo?
Jamani Dustin, hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Yaani unakiona kifo mbele yako. Unataka kuniambia utakumbuka kuomba hela kweli? Hebu acha utani. Kwa sasa tusiwaze kitu chochote kile, zaidi ya kukubali kuwa tunaenda kuishije, kuwa mke na mume.
Jinga kweli yani. Eti nini? Mimi. Yaani unamaanisha mimi ni kuoa wewe? Sikiliza nikwambie kitu. Toka nimekufahamu hakuna siku niliwahi kuwaza kuwa utakuja kuwa mke wangu. Hivyo basi nakupa hifadhi ya siku 2 tu. Baada ya hapo utaamua wewe uende wapi. Si unanielewa? Utaamua uende wapi, kwa mumeo au kwa dada yako. Kwangu mimi kama D aka Vumbi, sina mpango wa kukuoa wewe, shenzi type.
Nilidhani upendo wetu hautaisha, lakini vivuli vilikuja na kuiba siku. Kila busu sasa inahisi kama jana.
Stepped in clean, everybody froze. Lights on me, yeah, they already know. Energy loud, I'm stealing the show. Vibe too heavy, we ready to blow. Drinks in the air, no pressure at all. Dancing like we're never gonna fall. Bassline booming through the hall. Tonight we rise, tomorrow we ball. Mr. Cash, twende juu, twende juu, cheza hadi ushuke, ruka juu, moto unawaka, hakuna kulala, usiku ni wetu.
Mabibi na mabwana, habarini za jioni. Ninayo furaha kubwa sana kwa sababu tumeweza kukusanyika sote kwa pamoja, wafanyakazi wa kampuni ya Makejoy Limited. Ni furaha kubwa kwa sababu tunaye mfanyakazi mwenzetu ambaye kwa siku ya leo ana jambo lake ambalo anahitaji kutujuza. Ana kitu ambacho Anahitaji kutuambia ni kwa nini jioni njema leo ameweza kutukusanya pamoja sisi wafanyakazi wenzie. Naye si mwingine ni bwana Mr. Cash. Mr. Cash. Yeah, Mr. Cash, nitaomba uweze kusimama ili uweze kutuambia ni kitu gani ambacho umeweza kutukusanyia siku ya leo mahala hapa. Karibu sana.
Asante MC kwa kunipa nafasi niweze kuzungumza machache. Kiukweli nimewaita hapa ili tusherekee pamoja kwa sababu nina furaha sana moyoni mwangu. Nimeweza kupandishwa cheo kwenye kampuni yetu ambayo ni Mekijoa Company Limited. Kiukweli nina furaha sana moyoni mwangu, lakini pia sitoweza kuishia hapo. Kama MC alivyokwisha kusema, nina jambo langu. Kiukweli nimekuwa na ninahitaji kuwa na mwenzangu, bebi wangu ambaye nitashirikiana naye katika maisha yangu. Kwa heshima naomba nimnyanyue walau awapungie hata mkono, pia aweze kujitambulisha.
Jamani, nimefurahi sana kuwaona jioni ya leo. Kwa majina yangu naitwa Mona. Kama mlivyosikia jamani, mimi ndo Razizi wake. Asanteni sana.
Dancing like we're never gonna fall. Bassline booming through the hall. Tonight we rise, tomorrow we ball. Mr. Cash, twende juu, twende juu, cheza hadi ushuke, ruka.
Safi, nimekumisi.
Nakumisi pia.
Unanichanganyaga kweli yani.
Samahani mpenzi, nimechelewa, nilipita saluni.
Bila samahani. Vipi bwana?
Safi tu. Baby. Nimepita saluni nikasuka, alafu sijalipia, kwa nimejia hela nikalipe, alafu nipe hela nyingine ya matumizi. Si unajua vitu vimepelea ndani.
Na mimi nimeona umependeza baby. Ah, wow.
Asante.
Uko vizuri. Umetoka chicha.
Asante.
Sasa baby, yani issue ni kwamba kuhusu hela, bosi wangu katoka. Lakini leo ndo siku ya kunipa mshahara wangu, lakini kasema akitoka kwenye mishe zake ananiletea hela. Kwa hiyo sijali nitakucheki kwenye simu nini?
Nika sijakuelewa unasema?
Namaanisha hivi, bosi wangu ametoka, akirudi ndo atanipa hela yangu ya mshahara baby.
Yaani mshahara bado hujatoka. Mimi nishakwambia kile ikifika tarehe 2 tarehe 1 lazima nijie hela. Aya, unavyoniambia mshahara hujatoka, sasa hivi nimeenda kusuka huko sijalipa. Hiyo hela ya kulipa nitaitoa wapi? Alafu unaniambia hela huna. Nataka hela nikalipe saluni, unipe na hela ya matumizi. Sitaki dharau.
Jamani, hautani baby. Jamani, baby hela ipo. Unajua sometime inabidi nikushtue shtue nione kwamba issue inakuwaje. Mimi tena kwako. Mimi kwako zoba, sina mwendo. Unaona vipi? Alafu leo sasa inabidi nikuongezee tena kwa sababu usafiri. Utakiwa utembee kwa miguu baby.
Asante.
Unafurahi?
Asante.
Wow. Baby jamaa. Okay.
Asante.
Kwa ndo hivyo baby.
Asante.
Kwa Mama Mbigili ni pale. Unaona pale kuna kuwaka taa pale. Ni pale pale. Wewe ukifika tu ukiuliza Mama Mbigili unani?
Ngoja mimi niende.
Sawa.
Ona leo watu wanavyofurahi.
Mr. Keshi,
Na
kwanza naomba nikupongeze sana kwa sababu watu wako wanakunywa, watu wamekula, lakini pia bado watu wanaendelea. Ila zaidi, hongera, unajua sana kuchagua. Umechagua mwanamke mzuri. Safi sana.
nashukuru sana kaka. Kiukweli hata mimi mwenyewe na furaha sana moyoni mwangu. Nafurahi sana kuwaona watu wanakunywa, wanatumia, na kama nilivyosema awali, mimi kama Mr. Keshi watatumia kila ambacho wanachokitaka.
Itakuwa nzuri hiyo.
Lakini kaka, ni muda sasa umepotea kwenye mapenzi. Ni kama mtu aliyepoteza ramani.
Mr. Keshi, moyo ukivunjika hata ramani inakuwa giza.
Leo nitakutambulisha kwa mrembo mzuri. Lisa, karibu.
Thank you.
Mwanji, anaitwa Lisa. Lisa, huyu ni mtu ambaye nilikwambia kwa muda mrefu sana kwamba ana heshima, lakini pia anaijua thamani ya mwanamke.
Heshima yako Mwanji, kama jina lako.
Asante sana. Lakini heshima pekee haitoshi bila matendo. Asante.
Okay.
Karibu. Pendeza.
Thank you. Sorry. Image tafadhali.
Pale pale taa inapowaka pale.
Vipi tena? Na huyo ni nani?
Huyu mke wangu, si unajua kazi zetu za getini hapa. Kapita anauza kwa Mambiji ndo kama mwelekeza pale, si unapaona mke wangu pale? Kwenye taa inapowaka pale.
Mimi nimeijia hela hapa, maana nimesubiri simu yako toka asubuhi mpaka sasa hivi sijaona chochote kile. Mtoto amechemka leo toka asubuhi. Kwa hiyo nimeijia hela ya dawa.
Mke wangu, ni kweli kwamba ulikuwa unasubiri pesa, lakini boss katoka mara moja na mshahara bado sijalipwa. Ila nikipewa pesa nitakuletea nyumbani.
Unasemaje? Hivi wewe kumbe ni mtu mzima ovyo eti? Yaani mume wangu unadharau mpaka mtoto. Kweli? Yaani sitakuelewa kwa kweli kwa hili. Siwezi kukuelewa hata kidogo. Kila siku upo kazini. Kwa hiyo unachohitaji kwa sasa hivi ni pesa ya dawa ya mtoto basi.
Ni kweli mke wangu, naelewa kwamba pesa inahitajika, lakini hapa na buku tu la kuvutia fegi. Si unajua kazi zetu hizi mke wangu. Buku lenyewe hapa. Utaenda kumchukulia pana ndo kidogo. Itasaidia kidogo.
Hivi una akili kweli wewe? 1000 hii mimi unanipa inanisaidia nini sasa? Eh? Sijanunua dawa ya mtoto. Mimi mwenyewe mama yake sijala toka asubuhi. Alafu unanipa 1000 muda huu. Kweli mume wangu? Kwa nini unafanya hivyo lakini? Eh?
Mke wangu, kama nilivyokuambia, hela ikitoka mimi nitakuletea mke wangu. Haina haja ya kupiga kelele kwa sababu watu wamelala saa hizi. Kabuku kangu ndo akabeba. Ila hivi viuno watoto wa 2000. Kasunda ila zote jamani. Ramini pwagu.
Lakini vivuli vilikuya na kuiba siku. Kila busu sasa inahisi kama jana. Umeniacha nimepotea, sijui niseme nini.
Chini ya pua. Ulisema utumiage pombe. Vipi tena leo? Vipi kuhusu Lisa? Hivi unamwamini kweli?
Keshi, kwa kweli nampenda, lakini sina imani naye hata kidogo. Wewe mwenyewe unaelewa ni matukio mangapi nimepigwa na wanawake. Kuna muda natamani nisipende kabisa, niishi tu mwenyewe. Lakini kama unavyojua, mwanaume yeyote aliyekamilika lazima awe na hisia. Lakini hakuna nyumba inaweza kuwa na misingi mizuri bila kuwa na mwanamke. Ila najiuliza, Lisa atakuwa ananipenda kweli ama watakuwa ni wale wale tu? Hapo ndipo napopata mashaka.
Chini ya pua. Mimi nimekuelewa. Lakini kupitia wewe hata mimi wanawake siwaamini hata kidogo. Japo kwa kipindi hiki nimekaribia kufunga ndoa.
Lisa kwa mtazamo na muonekano wake anaashiria kama ni binti mwenye mapenzi ya kweli, lakini kumwamini ndio nashindwa. Kama ni kweli ananipenda au ni wale wale tu wamekuja kwangu kwa sababu ya kile nilicho nacho. Mimi nafikiri ipo namna ambayo napaswa kufanya ili kuweza kuupima upendo wa Lisa.
Ni mpango gani huo?